Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Moja ya vitu ambavyo Simba Diamond Platnumz aliweza kumwandikia Zari ni kama ujumbe fulani hivi wa mahaba Zari, ambapo aliweza kumwandikia ujumbe fulani ambao niweza kuunasa kwenye peji ya Team Zari, au sio? Team Zari waliweza kufichua jinsi ambavyo Diamond aliweza kumwandikia Zari the Boss Lady. Na ujumbe huu kiukweli ukiuangalia unaona kabisa kwamba Simba kama Simba ni mtu ambaye anampenda sana Zari, na pia kuna maneno fulani kiukweli wakimwandikiaga watu waga wanachanganyikiwa kabisa. Sasa moja ya ujumbe mmoja ambao nimeweza kunasa, aliweza kusema kwamba a very special Mother's Day, au sio? Ilikuwa ni siku ya mama duniani. To this beautiful and humble soul of mine, Zari the Boss Lady, I wish you can understand how much I love you. Natamani uelewe ni kiasi gani ninavyokupenda. Mpaka anatiwa drip, yani Diamond mpaka anatiwa drip, yani drip ile kama ni maji au ni damu, basi Simba hapa anasema kwamba yani the way anavyompenda, yani anawishi Zari afahamu jinsi gani anavyompenda mpaka anatiwa drip. Maana yake kama maji yamepungua, basi yani upendo wa Zari ni drip tosha, au kama ni damu basi Zari ni drip tosha. Akasema wenyewe wanasema kuzaa sio tija, ila kumpata mwanamke akajua kumlea mtoto wako vyema ndiyo kazi inakuaga hapo. Shukrani sana kwa zawadi hii kubwa ya mtoto mzuri na kuendelea kumlea vizuri. Sijui na lile jipu pia nitumbue. Anyways, tutakutana mbeleni. So huo ni ujumbe ambao ni wa hisia kali sana, ambalo ni jibu ambalo ni ujumbe ambao ameweza kumtumia Zari, na ni kipindi hicho Nillan alikuwa amepatikana, au sio? Na baada ya Nillan kuzaliwa ndio akaweza kumtumia ujumbe huo Zari the Boss Lady kwamba natamani ujue jinsi gani ninavyokupenda mpaka natiwa drip. Lakini pia kuna watu wanasema kwamba kuzaa sio tija, anasema ila kumpata mwanamke akajua kumlea mtoto wako vema. Yani Zari ni mwanamke ambaye ameweza kumlelea Diamond watoto, lakini pia vema katika maadili mazuri, na ni mwanamke ambaye kiukweli ameweza kumsaidia Diamond katika sekta hiyo ya kulea watoto, kwa sababu waziona kwamba Zari yuko South, Diamond yuko Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa distance hapo ni ngumu. Kwa hiyo Diamond haiwezekani akawa anaishi kule South kwa sababu kuna program nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea huku. Kwa hiyo Zari anakuwa inamsaidia kama mama watoto wake. Na baadaye akasema kwamba hao ni tumbo lile jipu. Sasa sijajua Diamond alikuwa anamaanisha jipu gani. Sasa hii timu Zari bwana wakaweza kuandika pale location kwamba ni DNA, kwamba DNA maana yake mtoto wanazungumzia huyu Nillan ni DNA ya Diamond Platnumz kabisa, na hakuna masihara kwamba ni mwanae kabisa, ni mwanae wa kumzaa. Kwa hiyo waliweza kuweka hapa DNA, unaona kwamba wananogesha vitu fulani, au sio? Sasa wakasema kwamba na hilo jipu alitaka tumbua ni mimba ya Prince Nillan. Siku zinakimbia jamani, ni anakimbilia miaka 5. Aya, kwa hiyo ndo hivyo. Comment zikawa ni nyingi. Mmoja sema baby you get files, kwamba mpenzi umepata faili. Mmoja sema Boss Lady alikuwa na mapenzi ya ukweli kwa Chibu. Hao wengine walitaka tu umaarufu. Na du sai ni wasanii bandia, sijui nyimbo zao ni nani anasikilizaga for sure. Haya. Mwingine akasema for real this guy loved Zari much tu. Shetani naye was not happy mpaka akaamua Kuwatenganisha, au sio? Mwingine akasema Zari ndio mwanamke pekee wa Diamond ambaye alikuwa loyal, alizaa naye kwa mapenzi, sio kama hao wengine. Yani alizaa na Diamond kwa mapenzi yote, sio kama wengine. Wengine hapo wanataja Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Mwingine sema tumezeeka walai. Mwingine sema akuwae na hakuna na hata kuwepo mwanamke atakayemfurahisha Diamond kama vile Zari alimpeleka crazy. Huyu ni shabiki anasema kwamba haitakuja kutokea hata siku moja Zari, au sio? Zari, kwamba hakuna mwanamke ambaye atatokea kama Zari jinsi alivyokuwa amempeleka crazy Diamond, au sio? Mwingine akasema kwamba na wewe I see them not, au sio? Now I see them not. Mwingine Nila ni yes. Mwingine you have real archive very very detail, kwamba umekusanya kila detail, au sio? Mwingine anasema kwamba anyway, hii ni comment ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ndio issue ambayo iliweza kutokea. Diamond aliweza kumwandikia ujumbe wa mahaba mazito Zari the Boss Lady, kwa jinsi ambavyo anampenda. Akasema kwamba kwa jinsi ninavyokupenda, I wish ungefahamu ni kiasi gani ninavyokupenda. I wish ungefahamu ni kiasi gani ambavyo ninatamani ujue moyo wangu, vitu kama, yaani kuna maneno fulani Simba anakuaga anayo. Na akasema kwamba anafurahia kwamba Zari aliweza kumzalia mtoto na pia anajua kulea watoto vizuri, na wanasema kuzaa sio tija, tija ni kumpata mwanamke akakulelea mtoto hapo vizuri. Hapo ndio inakuwa tatizo, na tunajua kabisa kunaweza ukapata mwanamke lakini mwanamke akakuzalia watoto, lakini katika malezi akashindwa kulea mtoto akawa ameharibikiwa, mwisho wa siku mtoto anakuwa na tabia chafu. Kwa hiyo kwa Zari hiyo, kwa kweli Diamond naona kama amepata bahati kupata mama ambaye ameweza kuwalea watoto wake pasipokuwa na kashikashi za hapa na pale. Na pia tunaona Tiffah Nillan wamekuwa vizuri na miaka 5 sasa hivi. So na kiukweli ilikuwa ni maneno mazuri sana. Na Team Zari nao pia wameweza kushare nasi ujumbe ambao Diamond aliweza kuandika kipindi hicho, ni maneno mazuri sana kwa Zari. Kwa hiyo yeah. Sasa hili jipo bado haijajulikana ni jipo la aina gani, lakini nitakuja kukuletea baadaye. Je, hili jipo ni lipi? Kwa nini Diamond alisema kwamba kuna jipo ambalo anataka alitumbue? Na pia kuna issue nzima ya DNA ya mtoto. Anazungumzia Nillan, iliweza kuleta utata, watu wakawa wanazungumza kwenye mitandao, lakini familia imekaa kimya na everything is okay. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, dondosha document yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.